Ikiwa imetimia miezi kadhaa tangu Harmonize kuondoka record label yake ya zamani WCB, kumekuwa na maswali mengi juu ya umiliki wa Zoom Production, hasa baada ya jina la kampuni hiyo kubadilishwa kutoka Zoom Production ilivyokuwa inaitwa zamani na kuwa Zoom Extra, huku mtayarishaji wa video hizo akiwa amebaki yule yule Director Kenny. Pointi ya msingi sasa ni kubofya alama ya subscribe, yani wewe kubonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Sasa sikiliza, awali ya yote, kabla ya kujua mmiliki halali, ni vyema kujua Zoom Production ilikuwaje ikaanzishwa, ni nani alileta wazo hilo. Sikiliza mshikaji wangu, Zoom Production ni idea ya Harmonize ambayo ililetwa kwa mara ya kwanza na Jose wa Mipango, rafiki mkubwa sana wa Harmonize. Sababu ni kutokana na wimbi kubwa la wasanii kwenda kufanya videos South Africa. Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi wasanii wetu wa kibongobongo walikuwa wanakimbilia South Africa kupata production kali sana ya videos. Yes, unakumbuka? Sasa ile kipindi ndiyo hiko. Sasa Harmonize alichukua wazo hilo kama changamoto na kuamua kumshirikisha mtayarishaji maarufu wa video Tanzania. Hapa namzungumzia Khalfani, ambaye hakulichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa na kubaki ama kukubali kishingo upande tu. Harmonize alikuwa anaenda kushoot video yake nchini South Africa. Aliamua kumchukua director huyo Khalfani ili aende kupata uzoefu. Naam, ili akirudi Tanzania kampuni yao iwe na video za quality sawa sawa na South Africa. Bahati mbaya, wakiwa airport kurudi Tanzania, director Khalfani alipoteza kamera wakati wa kufanya ukaguzi ambayo ni mali ya kampuni ya Zoom. Yani alipoteza kamera ambayo ni mali ya Zoom Production. Ikabidi director Khalfani amweleze Harmonize ukweli kwamba yo bro, kamera imepotea, kuwa kamera imepotea, jambo ambalo lilimuumiza sana Harmonize na kuchukulia kama uzembe. Yani Harmonize akachukulia ni uzembe sana na kumwamuru Khalfani aifuate kamera alipoiacha. Bahati mbaya au nzuri, baada ya Khalfani kuitafuta kamera bila mafanikio pale airport, akaja kukuta kamera anayo askari wa uhamiaji huko South Africa, ambaye aligoma kutoa hiyo kamera na kutaka kupata uthibitisho kuwa ama kutoka kwa Khalfani kwa kueleza kwamba kamera kuna kwenye ndani ya kamera kuna nini na nini na nini, picha gani ya mwisho sinajua zile. Yes, sasa Khalfani alifanikiwa kueleza vizuri, na kweli baada ya askari kukagua materials ambazo ziko mule ndani, akagundua kweli hii kamera ni ya mshikaji. Akakuta kuwa maelezo yanafanana sawa sawa na kilichomo humo ndani. Ila baada ya kumkabidhi kamera, askari alidai rushwa ya zaidi ya landi 2000 ili ampe kamera, lakini Khalfani alisisitiza kuwa hana pesa na ni kamera ya boss ambaye anamsubiria chumba cha wasafirishaji kule kusubiri ndege. Katika mvutano wa takribani dakika 20, mwisho wa siku askari akatoa kamera kwa Khalfani ila bahati mbaya zaidi ndege ilikuwa imewaacha, hivyo ilizidisha hasira kwa mtu mzima Harmonize, yani kutokana na uzembe huo wa Khalfani. Ila sababu kamera ilipatikana kidogo ilipunguza hasira kwa Konde Boy. Baada ya kurudi TZ wakaanza project yao ya kwanza kama Zoom Production, ambapo ilibidi Harmonize asafiri tena kwa mara nyingine na Khalfani mpaka Zimbabwe, wakaenda kufanya kichupa cha Ndonda pamoja na Jah Prayzah, msanii maarufu sana huyu kutokea Zimbabwe, ambapo kipindi fulani hivi alitambatamba na ngoma zake zile hapa Bongo, lakini nao sijamsikia. Yeah.
Kichupa kikafanyika na kumalizika fresh na kurudi zao Bongo. Project ya pili sasa ikawa ni video ya Harmonize Sina, ambayo kwenye video hiyo mhusika mkuu alikuwa Mr Nice, ambaye ilikuwa shida kumshawishi afanye kichupa hicho kutokana na story ya video hiyo ilimzungumzia maisha yake kwa 90%. Kipindi chote hicho Alfani alikuwa anafanya kazi kwa kujilazimisha lazimisha, si unajua zile, na alikuwa ahamini kwamba kufungua kampuni ya pamoja ya Zoom Production. Badala yake waliendelea kufanya kwa makubaliano tu, ndiyo maana video zote hizo zilikuwa na jina la Khalfani. Harmonize alizidi kuumizwa na hali ya Khalfani kutoamini kwenye kufungua Zoom, pamoja na kusababisha baada ya kutoka Zimbabwe kuanza kusaka director mwingine atakaye amini kwenye ndoto zake. Wakati huo Harmonize alikuwa amefanya video ya Happy Birthday, tunaifahamu wote, yes, kwa Hanscana. Sasa ile video ilifanyika kwa Hanscana, ikafika wakati wa kuchukua video yake. Sasa Harmonize akamcheki Hanscana kumvutia waya ili achukue video yake hiyo, ila kwa bahati mbaya sasa Harmonize, yani Hanscana alikuwa na hudhuru, hivyo akamjulisha Harmonize kwamba kazi yako bwana iko ofisini tu, lakini endapo utafika pale basi utawasiliana na director ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni msaidizi, ndio ambayo ndo sasa hivi wa Zoom Production. Huyu alikuwa anaitwa director Kenny. Yes. Una enjoy mwenyewe. Sikiliza, tutaendelea. Pointi ya msingi ni kwa wewe kubonyeza alama subscribe ili uwe mwanafamilia wa Bongo Zone TV, au sio?